Kwa unajua kwa soko.
Kwa soko.
Baada ya virusi vya Corona kugubika taifa mwaka jana, sekta ya utalii iliathirika pakubwa na kuacha wengi wanaotegemea utalii bila mapato. Hifadhi nyingi huko Maasai Mara ziliathirika mno. Hata hivyo, kuna dalili za matumaini baada ya shirika la USAID kutenga kitita cha zaidi ya shilingi milioni 200 ili kupiga jeki hifadhi 16 zilizo chini ya chama cha Maasai Mara cha uhifadhi wa wanyamapori.
So we are looking at how we can be able to cushion landowners on the issues that have been presented by COVID. Some of them have not been able to get the lease income because of the collapse of the tourism industry.
Wamiliki wa mashamba katika hifadhi hizo ndio wanaolengwa na mradi huo na wametakiwa kutafuta njia mbadala za kuimarisha vitega uchumi vyao kama vile ufugaji unaozingatia mbinu za kisasa zilizoboreshwa.
Imetusaidia sana, imetuinua sisi wamama, maana wametuletea trainings mingi, tumeenda kufundishwa na pale tukapata nguvu, tukajua kwamba hata sisi tukiwa wamama tunaweza fanya, ama sisi pia we are able, tunaweza fanya chochote.
Kina mama wanaotegemea bidhaa za ulimbwende pia wanatarajiwa kunufaika pakubwa, huku mradi wa ufugaji nyuki unaomilikiwa na kina mama pia ukitarajiwa kupigwa jeki na fedha hizo.
About 1,800 to 2,000 youth have achieved the technical skills as a result of the scholarship provided by MMWC. So we really appreciate.
Labda
Naibu kamishna wa kaunti ya Narok Stephen Orinda amesema kuwa serikali imetenga fedha za kutosha kuwalipa fidia waathiriwa mzozo wa binadamu na wanyamapori. Dan Kaburu, K24, saa 1.